Beka, nianze na kukupa hongera kwa maana ngoma yako ya Kibenten imekimbiza kinomanoma sana kwa upande wa Mbeya, yeah?
Yeah, nashukuru sana mwanangu.
Hamna noma Beka, moja kwa moja hivi uliweza kuposti kwamba ukiwa location una shoot video ambazo uliweza kusema kwamba utazitoa ndani ya siku moja video zako, na moja ambayo video ambayo ulikuwa una shoot ulikuwa uko na Mr Blue. Kwa nini umemchagua Mr Blue na si rapper mwingine Tanzania, yeah?
No rap ambaye namfagilia, yani kibongo bongo namfagilia sana, nampenda anavyorap na rap vizuri, alafu ni mtu ambaye yani hana longolongo yani. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza nampenda, ndo maana umeona kakaa humo.
Okay, labda nikuulize Beka, kwa nini utaziachia ngoma zako zote kwa mkupuo, yeah?
Ni halmashauri ya kichwa changu na uongozi wangu, lakini kingine kwamba hizo nyimbo mbili zilishatokaga audio. Kwa hiyo watu walikuwa wakinidai video mara nyingi sana, na nilikuwa nimewaahidi, so nimeona muda umefika, inabidi niwape tu video zao zote siku moja ili waenjoy nazo.
Fresh Beka pia ni kitu kizuri kama halmashauri ya kichwa chako imekaa ikafanya hayo mambo pia. Aya, sasa tuweke mkao wa kula mzee. Hizo ngoma tunazisubiri ni lini ambapo unaziachia rasmi mzee?
Siku sijajua itakuwa ni siku gani, lakini kuanzia hapa tunavyoongea na kuendelea siku yoyote hapo zinaweza zikapita vizuri.
Fresh pia tuweze kuongelea kwamba hivi ni msanii gani Tanzania ambaye anakukosesha usingizi na everyday unamwaza yule jamaa hivi nitampita kweli yule, eh? Hivi ni msanii gani Tanzania?
Sijakosa usingizi kwa ajili ya kumfikiria msanii. Yeah, nakosa usingizi kwa ajili ya kufanya muziki wangu utafikaje kule ambako naota ufike uwe mkubwa zaidi, watu yani uweze kuvuka nje na nje za nchi za watu tofauti tofauti, wapende kile anachokifanya na niweze kupeperusha bendera ya Tanzania. Ndio kitu ambacho nawaza, ila sifikirii msanii. Na sidhani kama kuna msanii anamfikiria msanii katika muziki.
Fresh pia Beka, hivi tuongelee kwamba kama kuna mtu ambaye akuwazishi unawaza tu kwamba muziki wako ufike sehemu ambaye bado hujafika. Tuongelee kwamba ni nani role model wako katika muziki, and let's say yani inspiration artist ambaye alikufanya mpaka ukaingia na ukafanya muziki, eh?
Wasanii wengi nawaangalia kama role model kwa ajili ya kwa kazi zao nzuri wanazozifanya. Kwa hiyo wengi wapo na wacheki.
Okay, fresh pia Beka, hivi tukirudi kidogo dogo mwanangu, kipindi tulipokuwa tuko school, hivi ni adhabu gani mzee ulikuwa unaichukia kinoma ni kipindi ambapo ulikuwa uko school, eh?
Kwa sipendi adhabu ya kuchimishwa kisiki na ya nini ya kuita jua. Hiyo nawekwa sehemu uwanjani afu naambiwa uite jua hivi. Kwa hivyo nilikuwa sipendi sana.
Mwanangu mnikumbusha mbali kinoma hiyo kuoteshwa jua, unajua ile ukifanya ukipiga kelele nini unakuwa juani nini, unaoteshwa jua. Fresh pia. Hivi mzee baba, kipindi mko ya Moto Band, of course, ni msanii gani ameshawahi kukukera kinoma noma, yeah?
Na sijawahi kukerwa na msanii yote ya moto. Wote tuko poa tu.
Of course niliweza kusikia kwamba kuna Chali alikuja pale studio and then sijui Aslay akaweza kumwambia kwamba dogo juu kuimba nini, kwa hiyo kama mind kinoma Aslay. Hiyo ilikuwaje? Hebu weka sawa mzee mzima Beka.
No, hajamwambia kuhusu hajui kuimba. Yaani Dogo alikuja kwa issue zingine tu, lakini kuna kitu aliongea Dogo, kwa hiyo yeye kama kilimkera akamjibu vibaya. Ndio kitu hicho ambacho mimi nilikuwa nikamind, kwa sababu sijawahi kupenda, mimi sijawahi katika maisha yangu sijawahi kumkolomea mtu au kumsema, yaani vile, kwa hiyo ni kitu kidogo hivyo, ni vitu vinatokeaje kuna
Okay, moja kwa moja fresh pia, maana nilikuwa nataka uweke sawa na tayari imeshaweka sawa fresh pia. Moja kwa moja tuzungumzie kwamba hivi shemeji yangu akileta tabia gani au kitu gani kikifanya kwako mzee, utaachana naye and then hautakaa ujutie kuachana naye.
akichiti mimi nakuwa sina mpango naye tena.
Okay, moja kwa moja fresh pia. Kwa hiyo shemeji yangu kichiti, get in mind kwamba Beka atakuwa na msamaha na wewe. Moja kwa moja kwamba Beka, ni kitu gani ambacho hautakisahau katika safari yako ya muziki, eh?
Vitu vingi. Unajua zamani kwa tunakatishana tamaa, mtu anakwambia unaimba lakini anakwambia wewe huwezi kutoka. Yaani utaimba utaishia huko, yaani kutoka wewe sahau, tafuta kazi ya kufanya. Kwa vitu kama hivyo vingi.
Fresh pia Beka mwanangu, mimi nikushukuru na nikuombe uweze kutoa neno lako la mwisho kwa mashabiki wako ambaye wanakusikiliza saa hii kupitia 90.5 Sweet FM.
La mwisho kwamba mimi nawapenda sana watu wa Mbeya wote. Napenda wanavyosupport muziki wangu, wanafanya najisikia happy. So wategemee vitu vizuri kutoka kwangu kuanzia hivi tunavyoongea. Kwanza kuna video mbili ambazo ninadondoshea soon, lakini pia kuna ngoma mpya kabisa itadondoka soon pia. Kwa hiyo wakae mkawakula tu support muziki mzuri, tuko pamoja.
Fresh mwanangu Beka, mimi nikutakia kazi njema mzee, lakini pia nikushukuru sana.